Hapo jana, pamoja pia na majibu kutoka kwa viongozi wa upinzani kupitia Bwana Rigathi Gachagua ambaye tayari jana baada ya kuzungumza aliondoka kuelekea kule Marekani, na magazeti yote yameweza kuangazia hii habari ambapo rais jana aliwaonya wale ambao wamekuwa wakitumia vijana kuleta vurugu na kupora mali kwamba wapigwe risasi kwa miguu. Hiyo ni matamshi ambayo ilikera sana baadhi ya viongozi especially wa upinzani, ambapo Rigathi Gachagua aliweza kujibu na kumwambia rais kwamba anakiuka sheria na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo najua tayari mmefuatilia kwenye vyombo vya habari ambayo ilizungumziwa hapo jana. Vile naona mambo ya kisiasa imeanza kuchemka hapa. Mambo imeanza kuchemka ya kisiasa, na mara nyingi hivi ndio wanasiasa wanatumia hata ile ajenda ya Gen Z sasa imepotea, kwa sababu Gen Z wanao walituambia au wanataka accountability na wanataka wanasiasa waweze kufuata sheria, waweze kumaliza abduction, waweze kumaliza mambo ya corruption na mambo kama hayo, lakini inaonekana kwamba wanasiasa wameweza kuhijack hiyo mazungumzo ambayo vijana wa Gen Z walianza mwaka jana. Sasa hivi ni mapambano ya kisiasa, na nakumbuka mwaka jana nikionya hawa vijana nikawaambia, tafadhali, lazima mjipange, mukuwe na structure fulani ambao waweza kuengage haya maswala ya kitaifa. Lakini ikiwa bado mnasema nyinyi ni leaderless, sijui nyinyi ni lessless, unaona sasa wanasiasa wame take over. Sasa hakuna mtu ambaye anazungumzia mazungumzo ya vijana. Sasa tunazungumzia oh, hii region, oh, sisi kama hii region, oh, nyinyi kama that region, oh, nyinyi sijui mmekaa kwa bona siku ile mlikuwa mamlakani hatukuwasumbua. Yaani hiyo ndio mazungumzo ambayo inazungumziwa. Hakuna mwenye anazungumzia maswala ambayo vijana walikuwa nataka yaweze kuzungumziwa pale. And hiyo vacuum imechukuliwa na wanasiasa kwa sababu wale vijana hawana muungano, hawana structure ya kuweza kujadiliana kuhusu haya maswala ya kitaifa. Maoni yako ni yapi, msikilizaji? Ni ushauri gani ungependa kutoa, ama vile unaona vile mambo imeanza kuchemka, ungependa kutoa ushauri gani asubuhi ya leo hapa Radio Jambo?